Tamka kubreak hizi vitu na God, yani amenishow direction how to do it, signs. Like unapata kwa dream unaona ng'ombe inakula food yako. Sasa mimi nadhania hii ng'ombe ni nini? Kumbe ni babu wa ni babu wa generation kasi
Ala, ng'ombe inakula nini?
amekuwa akikula my own money.
Ng'ombe inakula nini?
It's food.
Eh?
Kwa sahani hivi.
Sikusikii poa, inakula nini hiyo ng'ombe?
Food.
Ilikuwa nakula food.
Ilikuwa inakula food zako?
Alafu unapata breakthrough yangu inataka kutoka, mtu mwingine anapewa. Nikauliza God, what is happening? How comes ikiitwa jina yangu ni mimi nafaa kuchukua hiyo kitu, mwingine ndiye anachukua? So God akaniambia, wewe sasa inafaa uingie ubreak hizi vitu because ikabidi. So I had to break them na nichukue whatever ilikuwa I claim what belongs to me. So nimeifanya for 3 days and I thank God it has been successful.
Wow.
And imagine from that sijui extraordinary favors zinaanza tu kukuja. Yani this thing is true. Devil is real. Manze tusiassume shetani, tusemange ati we are waiting for the right time. Saa zingine tunaweza kuwa tunangojanga the right time, kumbe mzee anakulanga tu vitu zetu polepole. Hata kama tumeokoka, kama tusipovaa silaha za Mungu na tuingie fasting and praying, tutaishi tukisemanga tunangoja baraka. We will wait until God comes, until we make a decision.
Yeah, true. True.
Na tukue careful kwa ndoto zetu, vile Mungu anatuongelesha, because anatuonyesha when they are stealing, anatuonyesha. He's very faithful to reveal to us. So we can be praying, praying and waiting for the God's time. Kumbe shetani naye anafanya kazi yake. Huoni mazao kwa business, huoni mazao kwa kazi yako. Every time mshahara inaingia, sickness zimeingia. Every time mshahara inaingia, something must come up. Unauliza God, kwani zikankawa ziko na access gani kwa pesa zangu? Na I'm a born again Christian. This is the question I was asking God. God akaniambia, come, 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 let us tuingie na wewe tutoe tumalizane na hii kesi na yeye na tukapiga. Do you know the last prayer nilimake, alimake a stamp hivi na nikasema, wow, this is God. Alipiga a stamp kwa kitu na nikasema, thank you Jesus, we have done it. Na nikajua victory below. Yani niliingia hivi ni kama nimeona victory, cause ni kitu yeye alinilead. Unajua Mungu anatuhurumianga sana, anatuhurumianga mpaka anafikanga mahali inabidi akuonyeshe signs zenye unaelewa tu wewe mwenyewe ujielewe, manze hii kitu ni God ameniambia. So God is very faithful na ako na haja ya kuturejeshea vitu zetu, ako very eager to restore for us. Ni sisi tukue kwa macho, tufungue macho yetu ya kiroho. Kama uelewi dream, mwambie niambie God nielewe what is happening, what are you trying to communicate? So tukue vigilant, tukue sober kwa dreams zetu, macho yetu ya kiroho ifunguke kabisa. Vitu mingi God anaturevealia, we need to know them so that tukue free manze. Maisha yetu ifanane God. Watu wa world waone different yetu na maisha yetu na watoto wa world. Wakiona wanasema, hii ni glory ya God. Sasa watoto wa world wanalia, pia sisi tunalia. We are the children of God. For God's sake, for how long are we going to cry? For how long? God ako in a business of restoring us, and we believe kila mtu, hata wale tuliibiwa ndoa zetu, tunazichukua by force, by force, because it belongs to us. We will take our marriages, and God ako na sisi. Amen. God bless you.
Wow, what a testimony. Prayer huwaga ina work. Though you are a Christian, you must pray. You must pray. Pray without ceasing. 1 Thessalonians chapter 5:17. If God anasema pray without ceasing, what makes you think just because you are a Christian, you can have everything without praying? Pray without ceasing. Mtu anaitagwa David aliingiaga kwa ngori because the time watu wana pray hakupray. Akalala na Bathsheba. Prayer is war. If you do not go to war, wengine wakienda, chunga sana, utaanguka kama David. David kama angeenda war, prayer is war. Ephesians chapter 6:12. Kama angeenda na wengine, hangesin. So as a Christian you must pray. As a Christian you must fast.
Kuna vitu zingine lazima ufanye. Alright? So usione ni kama lazima uombe na lazima ufunge. Okay? So Doreen, na hiyo ng'ombe ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Isikule nini chakula yako tena. Wewe ndio unafaa kukula hiyo chakula.
Babu alikuwa babu wa bloodline alikuwa anakula. Nilimfyeka fyeka with the rod of the eye, the rod of the Lord.
Wow.
Ameshindwa.
So hiyo ng'ombe ilikuwa babu yako
Ni mbabu wa bloodline.
na hayuko, alikufa?
Eh. So alikuwa na claim my properties, everything, na ilikuwa every time nataka kulipwa mshahara, huyo babu lazima akuje akule food yangu.
You, exactly.
Sasa nilikuwa, who is this?
Exactly.
Ai, lazima nifyeke. Huyu amejiweka mnyama, sura ya mnyama, nisijue ni nani. Lakini God akaniambia huyu ni babu wa bloodline.
Exactly. Yeah.
Deal na yeye vizuri.
Exactly.
Juu niko na mamlaka.
Yeah. There
Nilimfyeka fyeka.
is something that that grandfather did in his time.
Kwenda. Yeah.
There is something that that grandfather did in his time akiexist. Aliingia kwa maagano, akafunga familia ya kina Doreen. So when you get born again, ni time ya kurarua rarua hiyo maagano. Though you are born again, kuna vitu zinakuaffect. So ni wewe you stand in the gap, you pray, usiachane na bwana yako. You pray, usidivorce like your mother. You pray, you don't divorce like your grandfather na grandmother. Alright? You must stand in the gap. Though you are born, okay, umeokolewa ili upigane vita, ushinde. Haujaokolewa ukae tu. You are born again, your spirit is born again. But your flesh, kuna vitu zinaigonga gonga, you must align them even in the flesh. Yesu akakuja leo tunaenda heaven, hakuna shida. But maisha ya dunia ndio tunafastia na tunaprayia. Hatuprayii maisha ya mbinguni. Maisha ya mbinguni already tumepatiwa na Yesu. So kuna vile shetani anatakanga kucontrol our lives tukiwa hapa duniani. So badala tu control, lazima tumcontrol. Kama sasa hiyo ya kulipwa, mi nimeiona first hand. Mpaka nikauliza huyo jamaa, nikauliza huyo mwanaume, juu alilipangwa hivi, alilipwa hivi salary, kajob fulani alipata hivi, amelipwa hivi, mtoi wake akakuwa mgonjwa na akakuwa mgonjwa kabisa. Tule tu pesa alipata akapeleka kule, akaanza kukopa. Born again Christian. What are we saying? You must stand in the gap. You must pray. Though you are born again, kuna vitu zingine lazima ualign in the flesh. Usiambiwe na mtu ati najua kuna mapreacher wengine wanasemaga, oh, since you are born again, kila kitu iko sawa, kila kitu hayuko sawa. Though you are born again, kuna vitu zingine unafaa kualign on earth. So God alikusave ili upigane vita ushinde. Not only in the spiritual but even in the physical. Kama kwenyu kulikuwaga na divorce, wewe usidivorce. Iko hivyo, ung'oe na usimame. Hivyo ndio, hiyo ndio vita ya spiritual inapiganangwa. Unakataa. Mi nimeiona na life yangu. Me have seen ninapigana na bloodline mpaka nashinda. Kuna zingine nimeshinda. Kuna zingine nimeshinda huko huko nyuma nyuma. Naziangalianga nafurahia. Eh? Noma sana. Don't joke, hizi vitu waga zina happen. My father had a daughter in 1981. Ni daughter, ni first born 879. So by 81, 1981, that ako kadem kalikuwaga 3 years. Ako kadem kalitokanga kwa nyumba ya Buddha na mama yake kakiwa 3 years. Mimi si nilikuja nikapata kadem. The time nimezaa hivi kadem kakiwa 3 years kakatoka, wakaenda.
So mi najua nakuambia nini. Bloodline lazima ung'oe. You must fight. You must fight. Na kadem kangu kalirudi home. Me, I have my daughter. Buda hakuweza, daughter wake hakuwahi recover. So mi mahali walishindwa, mi nakuja nikikanyanga kanya. Mi sitapatia shetani chance ya kudictate vile babangu alienda pia mi niende. Sitakubali. Kama hapa kuna mtu anataka kukubali, Diana, nyi kubalini, mi sitakubali. Because shetani kuna vile u make sure the line mama yako vile alipita, mahali babako alipita upite. Hiyo ndio kazi yake. Zinaitagwa kwa Kiswahili zinaitagwa mapepo fuatilizi. Hizo ndio mnaitaga mizimu. Na hizo ndio culture zenyu zinaendaga kumwagia pombe. Saa zile wanasema ati ancestors. Sasa ndio hizo sasa. Zinaitagwa in Kikuyu wanazitaga ngomi. They are familiar spirits. Hao ndio tunaitaga ancestors. Your ancestors has nothing to do with this. It has everything to do with the characters and the sins which were taken from your grandfathers. So shetani bado wako na kesi dhidi yao. Because kuna vile wao walisema mimi na kizazi changu, kama Joshua tu vile alisema mimi na kizazi changu tutatumikia God. So kukikuja mtoto mwingine kwa lineage ya Joshua hatumikii God, ni kichapo. Because it is an oath he took with God. It was a covenant. So mtoto wa Joshua mwingine akikuja kwa patani yake hata after 300 years akuje ajifanye ati hata serve God wa Joshua, noma sana. Hivyo hivyo ndio si tulifungwa. Ati msichana wa kwanza ama wasichana wote wa hii familia watakuwa wanaolewa wakirudi nyumbani, watakuwa wanazalia mtoto wa kwanza kwa baba yao, baba yake na mama yake. These are patterns. Either you are born again or you are not born again, because you have the flesh of your mother and father. The spirit belongs to God, but the flesh belongs to your mother and father. So mahali walijikwaa, uwaga unakuja unajikwaa usipochunga. Okay? Na nawaambianga, if divorce iko kwenyu, kwa mama yako na baba yako ama guka yako ama huko nyuma, if divorce iko kwenyu, mtaargue hata kuhusu kijiko. Kijiko tu. Mtaargue because of chumvi na muachane. Hata we ukikaa chini hivi, unashindwa tuliachana kwa sababu ya kijiko aje, ama tuliachana kwa sababu ya chumvi aje. Unakosa answer. Kwa sababu shetani alikuja akapiga kambi kwako, akaamua hii ndoa haiendelei. Yes, hii ndoa haiendi mahali. So chumvi inaweza fanya muachane. Manze, you must stand in the gap. You must change your lives. Yes, cha lazima, hapana tambua, cha lazima. You change your life kabisa. Your pattern ifai kukufuata. Bloodline unaivunja vunja, unaiweka chini and you proceed. Yes, Satan should not dictate your lives. Aseme hivi ndio sasa vijana kwenyu wanafaa kukaa. No. Wewe sasa huyo kijana, break your bloodline, usikunywe pombe. Sisi kwetu sisi wote si kunywa pombe. In my family mahali nimetoka, wote walevi. Wote walevi. Kutoka kwa grandfathers walikuwa wanapika pombe. Huyo ni great grandfather. Grandfather huyo mwingine great pia alikufa na pombe. Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Noma sana. Mi nasikianga huruma sana. Mimi ni kama kale ka, ni kama ka fedha kanatolewa kwa moto kabla kashike moto. Because I was an alcoholic. I know what I'm saying. So that was my destiny. Ilikuwa imeshaandikwa. Wao vijana wa hizo familia ze wanaendaga na pombe, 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 wanaenda wakikufaga. It is what it is. Mi niliokoka. God aliniwachisha pombe. I broke that bloodline. Leo hii hata pombe nasikiaga ikinuka vibaya. Nasikiaga ikinuka vomit. Nasikiaga ikinuka vomit. Mimi na vile nilikuwa mlevi wa kawaida.
So break these bloodlines cha nguvu. Like usibembeleze kitu yote. Bomoa. Yes, Edith.
Ocha sasa, praise Jesus.
Poa sana, poa sana. Umebreak gani na ni gani umewacha, Edith?
Wala ndo umesema hivyo nikakumbuka, ndo niko like sometimes God anaweza kushow umebreak kitu even through a dream, si ndio?
Vizuri.
Yeah, because there was a time I was nikaona pattern imekuja kukuja, mimi imenipita tu kidogo, ni venye I guess God amenihurumia ikapata sistangu. It's a pattern from my side ya kina mamangu na side ya babangu, so ikanipita ikaguza sistangu, so nikaingia kwa prayer and fasting.
Yeah.
Niki fast, like kwa dream nikaota pasi mwingine amenipoint, ameniambia, "Kimbia uambie sistako pattern ya kuzaa before muoleke imeisha kwa familia yako."
Okay.
Na nikaamka.
Wow. Mkakuwa delivered hivyo.
Yeah, juu mi God at least wait, sijapata bado.
Wow, iko sawa.
Na sitaki kupata kama sijaoleka. Yeah, I'd rather be childless than kupata kama sijaoleka.
Yes. Exactly. Sasa hivyo hivyo sasa hiyo sasa ndio kichwa tunataka sasa. Kichwa ngumu hivyo. Wow. Wow. Hiyo ni kitu fiti sana. Ehe, Edith.
Yeah, hiyo ndo niko nataka kukushow, like God anaweza like kuonyesha kitu, maybe you've been praying about something, akuonyesha hii basi umetokana, hii imetoka, sasa enda kwa ingine. Okay, asante.
Exactly. Wow. Yeah, unaweza. Na hiyo wow, congratulations. Kama hiyo God alikuvunjia.
Amen.
Glory be to God. Wow. Nani mwingine ashaivunjiwa pattern? Juu mmenyamaza hivi ni kama hakuna pattern zishaivunjika kwenyu. Ama bado mmeshikwa na patterns? Unajua tunaweza kuwa mnasikia ni kama tunaongea Kigiriki. Mimi patterns zangu, mimi nimeona patterns zikivunjwa. Si mimi nakwambia niko na kama daughter. Kalienda kakiwa 3 years na kalirudi. Ni pattern gani kwenyu imevunjwa? We kwako, unajua hii pattern imevunjika. Ilikuwa mimi si mlevi, kwetu watu ni walevi, mimi si mlevi. Ala. Ehe. Pattern nyingine?
Kisha kwetu ni kwa walevi. Kama unatafuta place ya walevi, karibu ni kwetu.
Wow.
But God akaniokoa, like mi sikunywi na sivuti bangi.
Unasikia? Amevunjiwa pattern again.
Hiyo God, yeah.
Wow. Juu ungekuwa kamlevi Edith, si ndio?
Nilikuwa kamlevi.
We ulikuwa unakunywa gani?
Hata nilisahau. Bible inasemanga, "Remember not ye the former things."
Yeah, amen, amen, amen. Hey, yeah. Wow. Ehe. Another pattern imevunjika huko. Wow, manze nakwambia sherekeeni. Sherekeeni pattern ikivunjika. Ni generational pattern. Haijaanza na wewe, iko na miaka kama so 4 so 3 nyuma. Aya, iko na 20 number 5 ya Exodus. Inasemaga God waga analipisha iniquities of your forefathers to the third and the fourth generation. One generation is 100 years. So 3 na 4 generations, we are talking about 400 years. Ukiivunja ni kama umevunja agano la miaka 400. Haya, wacha tusikie Kasandi. Kasandi anaweza kuwa amevunja gani?
Sha babangu alikuwa mlevi, biological dad wangu. But me, I think nilikuwa nakunywa tu juu ya peer pressure. Ijai kuwa into me na napenda kubelieve God tu alianza kuniseparate na stori za pombe kitambo. Sijai do drugs before. Yani na feel like ni kama God aliniondoanga tu mapema mapema, but babangu alikuwa mlevi mbaya sana. Mlevi, alikuwa mtu violent, alikuwa akilewa na kuja vita. Na kidogo nikipata, na kidogo chicha nikipata huyu mtoto wangu wa kwanza, karibu tu niangukie mwanaume exactly kama yeye. Juu alikuwa violent.
Wow.
Alikuwa like two people in one. Alikuwa like two. Alikuwa boyfriend, alikuwa DJ.
Alikuwa akikunywa pombe, teacher, anakuwa someone else. Kama ako sober ni mtu tu mzuri, but akikunywa anakuwa kitu tu ingine tofauti. Violence, violence, violence. Kidogo karibu ni fall kwa hiyo pattern ya madhe. But God alinisaidia. After nilitoka Saudi Arabia nilipatana na Jeff. Jeff hakuna drugs zenye huwa anadu.
Wow.
Manze nilikuwa natamani tu mwanaume tu ako sober. Me the moment nilipatana na Jeff, teacher akaniambia ati yeye akunywi pombe, avuti bangi, afanye nini. Siku fall in love na yeye ati nilikuwa nimempenda. I think nilianguka huko kama safe space. Juu niliwatch vitu, niliona vitu mingi sana nikiwa mdogo. Like tu vile tu alisema, alafu tena nikaenda nikaangukia tu hapo. Nimemaliza tu hivi high school na 17 years, nimepata mimba. Siwezi rudi kwetu juu najua dalili ya kuwa single mom na watoto wa sita iko aje. Ikabidi nikae na huo jamaa, nikae naye kidogo. Kukaa naye kidogo ndio hiyo sasa vita nini, mbio mbio, juu tu God anakuanga amenipatia kuanzia kitambo hapo ka wisdom kadogo kakuanga sharp, nikionanga kitu na hepanga mapema.
Wow.
Vile tu niliona mtoto amefikisha hivi miaka 6, nikasikia wasi wanaenda Saudi Arabia, hivyo tu ndo niliendanga na hiyo movement. Kurudi nikaambianga God, mimi nataka kusettle down, sitaki kuzururazurura huku nje na sitaki mwanaume mlevi kama baba yangu. So naweza sema sasa hii niko at peace, lakini pattern ya madhe ilikuwa inanifuata mbaya sana, ilikuwa imekuja na ubaya. So nataka thank God at least niko naweza kuwa sijafika kule God alikuwa anataka kuwa, lakini hapa kule niko bado na give thanks.
Wow. Yes. Yes. Amen.
Manzi hakuna mtu ananiona wo.
Wow. Hii kitu inakuwaga serious design ya kama mama yako aliolewa na mtu wa pombe, 99.9% dem utaolewa na jamaa anakunywa pombe. Inakuanga hivyo. Kama budako alikuwaga msherati, like anacheza cheza ako na mamipango za kando, mokoro wako na wamama wengine, the time wewe dem utakuja kuolewa, most probably utaolewa na chali anacheza cheza ili ifill in the gap na pattern ile ya mzae wako. Na kwa hivyo shetani ni mbaya, shetani ni mbaya. Wakivunja the hedge, the serpent bites the whole generation. It is what it is. Kwa sababu budako ameingiza the spirit of usherati kwa familia. Na kumbuka mzae wako ni bloodline. That is your own blood. So si msherati, then akona mamako akuwe tu msherati, ameingiza hiyo spirit ya usherati kwa familia. That is what we are saying. So the family inaanza kukua tortured na the spirit of usherati. Unakuta bro yako akona madem kama 50, mwingine sister yako anaga chali mjamo. Spirit ikiingia kwa familia inakujaga kuruin familia. Budako akakufa akiwa young, ama mokoro wako akufe akiwa young. Wewe kama ni dem, wewe kama ni chali, chungana sana na inaitagwaje, early death. Sisi tulihave kufanyia mzae wetu bash ya 60 years in 2012. Sijui alifikisha sasa ako 70 something. So in those days alifikisha 60 because mzae wake ule mimi nimeitwa alikufa na 57. So yeye alikufa na 57, mzae akafikisha 60. So manze familia ilikuwa zile za lazima afanyiwe birthday because ni yeye wa kwanza kufikisha 60 huko. Ni noma hivyo. Generational patterns. So na mimi pia najaribu kukalia rada miaka 57. Juu lazima nipige 90 tukiendanga mbinguni. Hapana tambua. Lazima ubend vitu zingine. Shetani hawezi wekea miaka fulani kwa familia. Mnakufaga na hiyo miaka. Mi nimeona mpaka familia watu wanakache, mtu anadedi. Every year kuna mtu anakujiwa. Every year kuna mtu anakujiwa. In the north, the time nilikuwa naishi north, Northern Kenya, kuna familia like mtu akizaliwa kwa hiyo familia moja anakufa. Huyu akizaliwa huyu anakufa. Yaani hiyo familia huwa increase in number. Niambieni hakuna shetani.
Mtoi akizaliwa kuna mtu anakufa kwa hiyo familia. Mtoi akizaliwa kuna mtu anakufa kwa hiyo familia. Niambieni hakuna shetani. Niambie hiyo ni nini? Ni chemistry gani wewe ulisoma? These things are there. Patterns are there. Either you believe it or not. Patterns are there. Bloodline. Mahali ulizaliwa kuna vitu zinakuandama daily. Kuna vitu zinakuandama andama. So it is for you to bend. It is for you to bend. Mi kuna majina siwezi itana home. Yes, kuna nikapata mtoi mwingine, kuna majina siwezi waita ati sijui so and so. So and so saa ngapi? Mi ndio kusema hapa. Juu hiyo jina iko kwa hiyo familia yenyu, kila msee ukata maji. Then wewe uzae mtoto as a Christian ukuje umbandike jina ya wale wanakatanga maji. Kwani wewe hujasoma? Wewe Mr. Gush toka huko. Wewe hatutataja majina. Kulia uma na kou. Unasikia hasa? Unapata majina inakuanga ni noma. Gukako akona jina fulani anakata maji. Shosho yako, anko zako wanakataga maji na hiyo jina. Makazins zako hakunanga mtu soba, wanaitagwa, kila mtu anaitagwa hiyo jina. Wewe unakuja unazaa kijana, unakaita jina ya wale. Uongo. Usikubali. Usikubali, badilisha mambo. You are the one who is alive. Why are they the ones, the dead people? Because your culture inasema lazima utaje msee so and so. Unataja msee so and so na ni msee alikufaga na waba na maji, alikataga maji akadedi. Saa zingine lazima ukuwe kichwa ngumu, ubadilishe culture. Na mtu asikwambie mwacha mila ni mtumwa, hakuna utumwa. Mwacha Yesu, ule mtu wa kokangi ndio mtumwa kwa wa dhambi. Si culture. Hiyo saying inakuwaga imetushika, mwacha mila ni mtumwa, ili tufuate mila kabisa, tusikuwe watumwa. Sasa sisi tuliacha mila, sisi si watumwa. Mwacha Yesu ndio mtumwa. That is the correct saying, si mwacha mila, because mila zingine zinaendelea kutushika, zinaendelea kutudhalilisha sisi. Lazima ufanye kitu fulani, lazima ufanye kitu fulani, lazima wasichana watairi kwa hiyo familia. Sasa wausikii mpaka vile serikali inasema FGM ni crime in Kenya. So mila yako usipoiacha utafungwa. You choose. Haya, wacha tusikie Mr. Kush.
Praise Jesus, Pastor. Praise Jesus, Church.
Amen, amen. Amen.
Cha mi mazee nashukuru God. Kitu ya kwanza because God alinitoa kwa hiyo pattern. Sina get?
Yeah.
As in kule madhangu ametoka hawakuwa wamesevika. So kuna watu walikuwa nakunywa wanakata waba. Maanko zangu walikuwa wanakata waba hata wareo kwenye mama ametoka. So mazee nilikuwa naomba God nisiwahi patana na hiyo pattern. Sababu ya kwenye budangu, babangu, guka yake ama baba yake alikuwa ameokoka, alikuwa anatuombea na tuwekelea mikono, una get? Sikuwahi mpata hata siku moja akikata maji, guka yangu, una get? Alafu alikuwa anaombea familia zetu, alikuwa anatuwekelea mikono tukiwa wadogo, una get? Na guka yangu alidedi akiwa na 90 years. Hakuanga ati ni ule mse wa vurugu hata kidogo, unaelewa? Alafu sasa kupata budangu, budangu sikuwahi pata akikunywa pombe, unaelewa? Sikuwahi pata hata siku moja akikunywa pombe ama sigara ama akivuruga nini my mother, unaelewa?
Yeah.
So nikiwa mdogo nilikuwa naomba, hey God, siku moja usaidie hata nikipata familia, nipate familia kama ya my mom ama ya budangu, because haikuwa na vurugu, hatukuwa na ati zile pesa ama nini, hatukuwa lakini kulikuwa na amani, una get? Hatukuwa tuko sawa, lakini kulikuwa na amani, una get eh?
Yeah.
So nilikuwanga naomba God at least siku moja asaidie hata mi nikikam nikuoa, at least nikuwa mzee kama budangu, because sikuwa impata akivuruga hizo vitu.
Na nashukuru God, teacher. Imagine God alisikia.
Wow.
Unaget, eh?
Wow. Uh-huh.
Sana nashukuru God because ile seed nini guka yangu alipanda tukiwa wadogo, at least naiona ndani yangu. Ile budangu alipanda naiona, na naomba God watoto wangu waendelee tu hivyo.
Amen.
Unaget? Mi guka yangu alikuwa anatuombea tukiwa wadogo, anatuwekelea mikono, unaelewa? So mi nashukuru God because naona mavuno.
Wow. Wow.
Nashukuru God. Na mimi, teacher, alafu kitu ingine, si unasikia guka yangu sikuwahi mpata akikata maji, budangu sikuwahi. Na mimi God nimenisaidia, sijaingiana na mambo kama hiyo. Nashukuru God.
Wow.
Unaget? Na bado familia yangu nashukuru God tuko na amani.
Wow.
Yeah.
Amen.
So God hakosi watu wake, teacher, na wazee si kujichocha na jichocha, lakini God ana watu wake bado.
Amen. Wow. What a testimony. Hiyo sasa imewaclarifyia to the fourth generation. Kush ako kwa the third generation sahi. Guka yake, baba yake na yeye. So John wako na Manu ndio the fourth generation, watoto wako. So hebu angalia, guka yake hakuwaga msetei, babake hakuwa msetei, yeye si mtutei, mtoto wake hakuwaje mtutei, si ni kujitupa. To the fourth generation of those who love God. 400 years. Noma sana. So kama kwenyu ni ukweli kulikuwa na hiyo hitilafu, babako, guka yako, guka ya guka yako kulikuwa na pombe ama kulikuwa na kitu fulani, na imeturn out pia wewe umeshikwa na hizo vitu, you can break forth. You can break those chains na uanze kitu mpya na wewe. Wow, thank you Kush for that. Wacha tusikie Cedrico. Cedric?
Yeah. Praise God kanisa.
Amen.
Yeah, so mi yangu teacher, like ni kitu yenye after deliverance nilikam nikaiona like ukiangalia side ya madhe, mkoro wake alikufa mapema akiwa mdogo. So nikiangalia mi nilikam nikaanza kustruggle na drugs the same na my mom alikuwa na struggle na pombe, hata saa hii tu bado ana struggle nayo, but najua God atamfanyia deliverance. So nilikaa mtu nikakaa chini nikaangalia like madhe ametumia kwa the stories zenye madhe pia alikuwa ananipigia story, mama yake pia alikuwa tu in the same cycle. And pia another thing yenye nilikam nikaona na kidogo ni mess up story na immorality kidogo tu hivi ni mess up because the mom to my mother alipata mtoi akiwa kampo. My mom pia the same. Ukiangalia like niko na stepdad wengi karibu four. So pia mimi kidogo kidogo hiyo kitu inibebe like hapo hivyo back then. So alafu it's a thing yenye even ile time yenye nilikuwa on drugs, like that was my greatest fear, like nisi end up vile maybe madhe ali ako. And actually ni kitu yenye ilikuwa inani push nirudie God kabisa kabisa, because I knew since niko na sibling six, so nilikuwa najua like in case nikose kupata my deliverance, you can imagine the chain yenye ita undergo in our family. So ni kitu yenye hadi saa hii huwa niko very very cautious nayo, because even my dad pia aliniacha nikiwa mdogo, nikiwa less than 6 months. So ni kitu huwa inanipush hadi I've made a covenant, like ile time yenye maybe napata dem fiti ni marry, like I don't want to end up like vile my dad alifanya, vile pia my mom. So it's another thing yenye huwa inani keep pushing na inanifanya like nijiweke pure kabisa kabisa. Thank you.
Wow.
What a testimony. Unasikia? Like yeye ako already cautious asi end up kama mzae wake. Alimwacha akiwa 6 months. Na manze God Cedrico akupatie dem fiti. Ule utaoa na ule atashika ndoa pia yeye. Wow.
Amen. I love you, teacher.
Wow. Manze, manze, manze. Noma sana. Noma sana, noma sana. Akona 4 stepdads. 4 stepdads. So pia yeye kama angeendelea na hiyo lineage, ungepata pia yeye angekuwa kwa hiyo line. Mi nakwambia kwa God kuna maisha mapya. When you get born again, there is new life in Christ. And that new life, lazima pia shetani akuchokoze chokoze akuoneshe this is your bloodline. Lazima uende hivi. Kataa. Vunja minyororo ya bloodline. Vunja minyororo ya patterns in your family. God gave you the Holy Spirit to fight. Hakukupatia kubango. So there are things that you overcome. When you read the book of Genesis, mtu anaitagwa Abraham alikuwa ameshikagwa na kitu inaitagwa lie. When you go to Isaac, interaction yake na Abimelech, king of Philistines, alilie. When you go to the third generation of which ni Jacob, Jacob alilie again. Alilie. Mpaka God alihave kukuja kuchange Jacob wakifight na an angel. Mahali ameovercome, amepigana na wanadamu, ameshinda, na amepigana na Mungu ameshinda. Ni ati mambo ya Mungu ameweza na mambo ya binadamu hii sasa tunaongea ni mambo ya binadamu. Patterns na bloodlines. You overcome them. You have fought against men and you have overcome. God alihave kumchange jina, akaacha kumuita Jacob because Jacob ilikuwa inamaanisha trickster, mtu wa uongo uongo. Akamname akaitwa Israel because amefight against God na mambo ya God, yani ameovercome mambo ya Mungu, ameweza mambo ya Mungu, not literally kufight na God, ni mambo ya Mungu, imani nini, mambo kama hiyo unatoboa, na mambo pia ya ubinadamu kama hii patterns, the bloodlines, unatoboa. So hizi vitu ziko kwa pattern, ziko kwa bloodline yako. Angalia Levi in the book of Genesis. Angalia Levi. Levi walienda kuua that man alikuwa anaitwa Shechem, ule alilala na Dinah. Many generations after, 400 years, generations 4, Moses alizaliwa. Cursed be the anger of Levi. Genesis chapter 49. Moses alikosa kuingia Canaan kwa nini? The anger of his grandfather. So usiseme ati patterns ni story za jaba. We angalia, it is not theory. Angalia life yako, ni practical. Patterns in your life, and you must overcome them by the blood of Jesus. And you must begin a new line ya kuovercome. You are an overcomer. So you fight until you overcome them. Cedric ulikuwa umeinua mkono. Okay. Wacha tuone Damaseni. This is Maureen wa TikTok. Kabla tuende kwa Shiko. Maureen?
Praise God, teacher.
Amen. Uliweka mkono haraka sana. Kwani kuna mtu alisema yako?
Ni moyo tu unasikia kulia ndani ya moyo. Naambia Mungu nisaidie, mimi hakuna yenye nimebreak.
Oi.
Mkiomba hata mnitaje tu, mtu aseme tu Maureen, God kumbuka Maureen. Teacher, mimi I think family pattern yangu imeanzia kwa mama yangu, si hata kwa mama yake, mama yangu ya kutokuolewa. Nashukuru drunks hatuko, but hiyo kutokuolewa Ndio imetushikilia sana, but shosho ya mama yangu yeye alikaa kwa marriage yake. Masista ya mama yangu wote wako saba, wote wako kwa marriage yao, wote wameshikilia marriage zao za kwanza Mpaka wamezeeka, wengine wako na wajukuu ndani, but mama yangu tu.
Wow.
So ilianza na mama yangu.
Wow, manze, we will pray for you, Maureen. Na utapata msee mpoa. Kaa kwa God.
Amen, amen,
Utapata mtu mzuri na God akualainie mtu mzuri kwa life yako, mtu hata kutesa na mtu atashika ndoa mpaka mpate watoto na mpate hata wajukuu.
amen, amen, amen. I receive in the mighty name of Jesus.
Wow. Wow. Mnajisikilia patterns. Patterns. Aha. Yes, Shiko.
Ticha, mambo.
Poa sana.
Hata mimi hiyo story ya mapatterns imenikutakuta, but mostly yangu ni question niko nayo. Tuseme venye umesema mambo ya names. So in my family was firstborns wetu wote wanaitwa Ngesho. That's my father's name na alidedi. But sasa alikuwa addict wa mangoi na alikuwa mrasta. Na sasa mimi nilikuja nikamarika na mrasta. The same tu nilikuwa naona budangu kwa huyo jamaa, but God alinisnatch away from him.
Kumbe ngoja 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 Shiko, kumbe nilikuwa nashindwa. Unajua nani Shiko alikuwa na madred zingine hivi, alikuwa anavuta ngwai online. Hii TikTok. Hata sijui, I think Shiko ako na followers wengi kuniliko kwa TikTok. Alikuwa anafanya mangwai hapa live. Kuna siku moja nilikuwa nakukutakuta na Peter. Wow, ilikuwa imetoka from bloodline.
Budangu ni mrasta.
Aha.
Mrasta. So pia mtu wangu mwenye alikuwa mtu wangu hiyo time nilikuja nikamarika pia na mrasta.
Ona.
Like ni mrasta damu, ni mrasta.
Tuseme nini sasa?
So teacher yangu swali ni watu wote kwetu, si kwetu hakuna msee ajai choma mangwai, hakuna msee ashai escape mangwai isipokuwa mi nilitoka na sistangu mbigi pia alitoka.
Wow.
Na nashukuru God sana alinibreak ya hiyo pattern. Na pia akanibreak ya hiyo pattern ya kumarika na mrasta bana. Nasikiaga fiti hiyo sekta jo mwalimu wewe nasikiaga poa.
Manze. Ah, usimarike tena huko. Usimarike tena huko kwa Rasta.
So swali yangu ni mafirstborn wa masista wangu wote ni watu wa mangwai na manze mi manze teacher yenyewe jo ikifika addiction ya drugs mi inanihurtingi mbaya juu najua kwa familia yangu iko hivi ni kwanza ya mangwai like ni kitu sijui manze jo sijui. So I'm scared because niko na son mwenye anaitwa exactly kama budangu, jina yake full like ya kwanza na ya pili ni ya buda. Sasa nashinda ngua form ni gani, ni duaje?
Kuna solution. Kuna solution. Kama huja name mtoi wako kwa pattern za kwenyu, wale waliangushwa na pombe, wale waliangushwa na bangi, usiwa name. Name kitu ingine. Lakini already kama usham name, still kuna escape route. Na escape route ni huyo mtoto uanze kumshikisha rada ya Yesu akiwa tu mdogo. That is the only escape route ako nayo. So anza kumfunza mambo ya Kristo na pia intercede. In the book of James inasemaga that the prayer of the righteous man availeth much. So the prayer of a praying woman, wewe pray for your son, pray for your daughters. That prayer huwaga ina stand in the gap sana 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 sana. There was once a man, sahii ni pastor, alikuwa anaitwa Pastor Mulinde. Pastor Mulinde alikuwaga ameingia kwa witchcraft, ni Mkenya, aliingia kwa witchcraft. Siku moja hii mambo tu ya magic, anataka dem fulani, anakimbia kwa witch doctor, anachanganishiwa nyama, ile nyama anaenda anarushia dogi, hiyo dogi ikikula hiyo nyama anaita jina ya ule dem. Huyo dem amefungwa kwa hiyo umbwa. Huyo dem atakuwa anamfuata mpaka kwa nyumba, na ule dem alikuwa anataka, akaanza kumfuata mpaka amekuwa zombie. One day akaenda Stato, akashikwa na makosa ya drugs, ya kupeddle drugs, ya kuuza peddler cocaine.
Akawekwa ndani. Akiwa ndani kwa jela, akaota a dream. Christ akampeleka hell. So hii side akona Christ, hii side Yesu akifanya hivi watu wanalia. Ile moto iko huko mpaka ukiwa na yeye hapa unasikia joto ya hiyo place. Kwa hiyo screen akifanya hivi inafunguka. Then akafanya hivi, akaona estate na ma cities heaven. Christ akamwambia, sikiza kijana, isipokuwa ni prayer ya mama yako ningekurusha huku leo. Akaamka. Mulinde aligive his life to Christ akiwa in prison. What are we saying? Just like in the book of James inasemanga that the prayer of a righteous man availeth much. It is true. Intercede for your children. Pray for your children. Pray for your brothers and sisters. Pray for your mothers. Wale wameshikwa na vitu fulani fulani. Matthew chapter 5 inasemanga that men do not light up a candle ama a lamp, then wanaiweka under a bushel ama under a bed. No. But they put it upon a lampstand that mtu wote kwa hiyo nyumba aone hiyo light. You are that light. Let your light shine before men. Christ alikuokoa so that your entire family, including your cousins, can see that light. Because a house ni of your kinsmen, your relatives, you are in the same house, ni mnashare kuka moja. So Christ alikuokoa specifically ili watu wenyu wote, including your uncles, waone. So usifikirie tu ni watoto wako, usifikirie tu ni bwana yako, ni mpaka shosho yako kama ako alive. That is how Christ waga na change an entire nini family through one man. Hivi mi mzae wangu alikatanga maji for 43 years. 43 years. So mimi nimegrow nikijua mzae ni mlevi. Mpaka asipolewa. Sasa yenyewe hiyo hao mpaka mnaambia madha, manze kama uko na pesa patia mzee juu hajachangamka. So akikunywa ndio anachangamka, hao inachangamshwa sasa na furaha. Asipokunywa hakuna furaha kwa hiyo amekaa hivi tu. Mpaka sasa mnaona mzae mazee ni kama ana fiat. Because sasa si apewe basi tu aende akunywe. Hey, anapatiwa anakunywa. Buda anachangamka mpaka sasa ataongea kizungu. My sister is here, Terry Nyambura, anaweza waambia it is true. 43 years. Mimi nikakuwa born again 2009. That house light ikaingia. Ikaanza na mama yangu akaanza, because si tulikuwa tunakata maji si wote. Like mzee alikuwa anakuja na pombe tunakunywa si. Mimi nilianza pombe nikiwa mdogo. Hata nikikuja nikiwa mlevi nikiwa high school, mother hakuwa anaona ni kama kitu. Mimi mother alikuwa ananipatia gado fare hivi niende dunda. Nikiwa hata class 8, nikiwa form 1, nikiwa form 2. Mother alikuwa ananiuliza nikitaka kwenda out tao kudunda. Ananiuliza kitu sauli ya kwanza alikuwa ananiuliza umekula? Namwambia nimekula. Hiyo ndio ilikuwa concern yake, usiende dunda ukiwa njaa. Umekula. So mimi nilianza rega mapema sana kwenda dunda. Mpaka mother ndio ananipea fare. So pombe ilikuwa kitu ya kawaida. Until 2009 light ikaingia kwa hiyo familia. Mimi ndio niliokoka wafao. Nikaingia. Nakwambia mother akaanza kuona reaction because nabeba kabiblia kangu natoka naenda nakuja jioni nini wakiwa na wamama wengine kwa nyumba na nakuja kama nimechemka mbaya sana. Fasting ya 6 months mdogo mdogo tu pale. Let me tell you Maina, mother alianza kukuwa na soft heart, akaturn kwa God.
Mzae after those 43 years, sasa si imefika 2011, alicome home one day kama ako maji mbaya, amelala nje. Nikamwambia twende church. Tukaenda Kahawa West. Ule pastor alikuwa kwa madhabahu hiyo day, aliamkia mzae hivi akamwambia, sikiza nikuambie mzee, usipookoka leo unaenda kukufa. Babangu aliokokea hapo hapo. Mi sijaiona mzae ameingia church. That was the first time. Nilimwambia tuende church, akakubali aje. Alikuwa amechoka. Alikuwa amechoka. Huo pasi akamwambia, sikiza mzee, usipookoka unakufa. Out of nowhere, mzae gave his life to Christ 2011. And the others followed pole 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 pole. What am I saying? The light which Christ has given unto you, it must be put on a lampstand. Either way, that's why nawaambianga, ukishaokoka, Mungu lazima akupeleke juu. Liwe liwalo, ni kazi yake. Why? So that the people can see the light. Mungu lazima akupeleke juu, ni lazima, so that you can be a testimony to the rest. Mtu ameokoka kwa familia huwa hawekwi chini na maneno ama mambo ya maisha. Never. Haijaisikikana. Lazima Mungu akuweke mahali juu, ndio kila mtu waone kweli Yesu ni Mwokozi. And they must come to that light. And kama sio hivyo they perish. Utakuwa unajajiwa na your own home. Unaambiwa so and so ulimuona, kwa nini hukusikiza? Basi judgment yako iko kwa hao. So Shiko, endelea hivyo hivyo. Hiyo light wacha ishine mpaka makuzo zako everyone aone, mpaka watoi wako waone that madhe anakuwaga ukweli ameokoka. Wacha tuone mwingine. TikTok tunakuja, ngoja kidogo. Mbia anauliza, did you preach to them ama waliona tu tabia yako vile umebadilika? Waliona through the actions na pia kuongea. Nilikuwa tu naongea mambo ya God because mi sijaiokoka, si hatujaipelekwa church. Mother anatuambia ndio huku. Aje tuambia tikaeni sasa hii no. Mpaka mzae alikuwa anakujaga home anasema kanisa fulani hapo nyuma ilikuwa inapiga kelele na anang'oa. Anasema maombi ni kelele, ngoja mpatikane mmeenda kesha, sijui 31st. Watu wengine wakienda 31st, nyinyi ngoja mpatwe mmeenda kanisa. Kanisa gani? Buda alikuwa antichrist. Na leo hii anakuwa amenyenyekea mbaya, ananipigianga tunabonga story ya God. Hata nikienda ocha si ukaa na yeye tunaongea, anapenda word ile mimi ushare sana. Hata yeye huingia live saa zingine hapa. Anapenda sana word ya God sana sana. Huyu mzee alibadilika. So mimi nimeona watu wakibadilika na Christ. When a light enters into a home, hallelujah, lazima watu waangalie hiyo light. It is a must. So strive to be Christ-like. Soma word. Mtu akikuuliza hii dream inamaanisha nini, unaweza muambia. Akikwambia can we pray? Pray. You see? Si kukaa tu fua ujui umefunikia Yesu. Yesu anataka kukuweka mahali juu na wewe ndio unafunika. Unachukua hata unakimbiza chini ya rungu ya kitanda. Shiko, I hope umesaidika. Shiko.
Yes, teacher, nimesaidika. Asante.
All right. Wacha tusikie yes, Dorin.
Amen. Praise God, teacher.
Amen, amen. Amen.
Amen. The word says that the light shineth in the darkness, and the darkness comprehended not. They will not comprehend.
Yes.
Once imesha shine. So, nilikuwa nataka kushare tu this verse yenye ilini trigger, yani ilifanya nikasirike. Kwa sababu zingine unaweza kuwa tunasema na kumbe mtu ako tu comfortable hapa. Kuna mtu anadhania ni jambo tunaongea, but this verse ili change my motive na ikafanya nikakasirika. Ilikuwa story ya Esther. Ilisema, for if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place, but you and your father's house will perish. Yet Yet who knows whether you have come to the kingdom so for such a time as this, for such a time as this. So hapo Mordekai aliambia Esther, wewe umeokoka, Mungu unajuaje wewe ndio umeokoka kusave kizazi cha familia yako? Na ukiendelea kunyamaza, hutaki kufanya vitu za Christ, hautaki kuambia watu wa familia yenu kuhusu Christ, utaperish na watoto wenu wataperish. Na Mungu hatanyamaza, Mungu atatafuta mwingine atatumia.
Exactly.
God will use another person. Huenda hata atatumia mtoto wako na utakuwa utaulizwa, nilikufanya uokoke at the age of 17. Why? Because I wanted you to save your bloodline. So watu wengine wanaweza dhani ni jaba tunapiga, but this is true. This is the word of God. Iliambia Esther alisikia hii story mpaka akasema, if I perish, I perish. I'm going to fast mpaka ni save watu wa kwetu. So alijua sisi hatujaokoka tu tujifurahishe, tuko na kazi, lazima tusimame as the light of Christ. Tusimame kwenye pengo na tufanye ile Mungu ametuitia. It is not about us. Remember Christ kutukufia, hakukufia Christians, he died for the whole world. Pia sisi tunafaa kubeba hiyo mzigo. Sasa tukue careful, tubebe hii mzigo na tufungulie familia zetu light ingie huko. God bless you.
Amen. That is Minister Doreen. That is Minister Zion Doreen. If you do not let the light shine, God will do it with someone else. And both you and your people will perish. So it is upon you you choose. It is upon you you choose. God huwa habahatishi. Akikupatia light, hiyo light lazima ikuwe na sababu. God akikupatia kitu lazima ikuwe na sababu. So alikuokoa ikiwa na sababu ya ili uweze kuokoa wengine. That is how God works. If people can go to witch doctors, they start sacrificing their sons and daughters. Mbona wewe ukishaokoka usiwaoneshe mlango ya kanisa? Why? So wacha kuficha your Christianity. Proclaim Christ on the rooftop and live a holy life so that they can see and glorify your Father who is in heaven. Another one, another one, another one. Watu wa TikTok, acha tuangalie maswali za TikTok, ama pia hawa Mungu amewasaidia, light zimeingia kwa familia, wame break patterns. Penelope Fidelis, good to see you. Good to see you, Fidelis. Good to see you, Msojane. Good to see you. Kalitz Balitz, good to see you. That is Mr. Evans. Good to see you, Kalitz. Yes. Joan anacheka. Mambo hivyo ndio vitu zile happen huko. Hizo enzi. Light ikiingia kwa familia ina confront darkness. Any other? Any other? Mtu mwingine anataka kushare? Pattern ya kwetu ni womanizers and it's from my grandfather. Na mimi nilikombolewa huko. Wow. Noma sana. Pattern ikiingia kwa familia, hiyo demon inakuwaga imeingia, imepata legal ground. Wacha niwaambie. Okay, huyu anasema mi nimestruggle na bangi for more than 10 years. Recently nimeweza kustop in 2 days, sija smoke. That is a very good achievement. Sasa kwa sababu bangi imeondoka, mtu waga anaweka Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Usipodu hivyo, usipo replace those spirits, because the spirit of bang imeondoka, you must replace with another one. Usipofanya hivyo, Mr. Nairobi XXL, the demon inaendaga in dry places. This is the Lord saying, the King of Kings and the Lord of Lords. That demon waga ina go through dry places. Inaangalia angalia. Then inajikumbusha, inasema, maybe ile nyumba niliwacha, maybe hakuna mtu. Then inarudi, inapata kumefagiliwa, Inapata kumepangwa, inapata ni kusafi. Kristo alisema. Then ikuji peke yake, inarudi na mapepo zingine saba, zile dangerous na more powerful than itself. Sasa unaweza pata unaingia cocaine. Ukirudi sasa utarudi na ubaya zaidi. So what you do, ziba hilo pengo na Roho Mtakatifu. You need to be saved. And if you are saved, congratulations in your new life. Mungu atakusaidia uweze kustand up to the end. Noma sana, noma sana. Unabreakaje hiyo mambo ya bloodline? First of all, you must be born again. Then you start interceding for yourself. Yani unaangalia patterns zile ziko kwa familia, unasema hizi mimi hazitanifuata. Hazitanifuata. I want to get baptized. First of all, you must be baptized by the Holy Spirit. That is the real baptism. Then ingine ya maji. Nice to see you too, man of God. Kindly, I have a question on what you said jana. Yes, Fidelis, you can write. Inakuanga noma, inakuanga noma sana. Ikirudi narudi na ubaya. Mimi nimeolewa na mtoto wa mchawi and still standing firm. Mimi nimeolewa na mtoto wa mchawi ama nimelelewa. Sijaelewa hapo Joan. Umeolewa na mtoto wa mchawi and still standing firm. Oh, umeolewa na mtoto na babake ni mchawi. We, unasikia maneno? Nimewaigua. Huku ni kunoma. All right, all right, all right. Iko wapi in the Songs of Solomon? About the angel slapping Jesus. Kindly, iko wapi exactly in the Songs of Solomon? Hii passage iko in the book of Solomon, siwezi kumbuka ni chapter gani. Nili read Songs of Solomon zamani. Do you know me nili read Songs of Solomon nikiwa shule, high school. Hiyo time zamani. Sasa kuna mahali Christ anasemanga, this is now the Rose of Sharon. Anasemanga, I was going across the wall. Then the watchman found me and struck me. Saa zile anaenda kutafuta mpenzi wake. That is Christ Jesus. Enda angalia poa. Sijui ni verse 2 ama I think it's chapter 2. What's our purpose here on earth? Our purpose here on earth is to enjoy life, number one. Christ alikuumba ili uenjoy life on earth. Ukule, ukunywe, uoge, uvae nguo poa. That is the life that God alikuwa na intend. But iliharibiwa. So saa hii bado you can go back to Eden by believing in Christ. When you get born again, unarudi Eden. Kwa sababu usiporudi Eden, utakuwa unakula chakula ufurahii. Unavaa nguo smart, hauna furaha. So furaha inatokanaga na Kristo. Kurudi Eden. So anything you must partake on this earth, you must partake it in the land of Eden. Kama hujarudi Eden, maisha yako hata ukuwe na pesa inakaa aje ni bure kabisa. You cannot enjoy. You can never enjoy it. So go back to Eden. That is being born again. Kwanza mimi ndoa imenishinda teacher. Imebidi niende break ya maombi. Nivunje hizo madhabahu. Ndoa imekunja watu wengi, lakini let me tell you about ndoa. Kama sasa wewe umeenda kwa break. Ndoa usikubali pia ukimbize mambo hivyo hivyo. Because kuna saa zingine ndoa unaweza kuwa unapigwa na bloodline, mumeondokeana na mpenzi wako for some time. When you separate, usikimbie ku get married. Narudia tena, kwa nyinyi mnapenda kukimbia kimbia kuoa, gari mpya kila saa. Usikimbie kuchukua mtu mwingine mkisha separate until all is settled. Maybe a move on, achukuliwe na mtu mwingine, hiyo unajua basi Sasa haizi rudi kwako. Lakini as long as you are both single huko nje, believe me on this one. Sitamwaga unga hapa. Najua mnangoja ni mwage unga. Hakuna unga na mwaga. Shiko. Hakuna unga na mwaga. Msiningoje hapo. What am I saying? Believe me on this one. Don't get married haraka haraka. Una change kwa sababu kamash this is Vidiut, this is Morris. Kwa sababu umeachana, unakimbiza mwingine, pattern inaendelea. Itaendelea. Ile kitu huyu ulimwacha nayo ndio huyu mwingine atakuja. So utapata umeoa mademu wanne. By the time ufike 50 60 hata hutaki kuoa. Sasa uko na watoto 15 kwa kila mama. Umeaccomplish ile kitu shetani alikuwa anataka ama? Exactly, ushaingia box yake. Mtu hujikaza. Unajikaza kabisa mpaka uone malengo yako imeingiana kama ulikuwa unataka kukua na huyo mtu. Yes, mi nimeona tu watu unaachana na huyu unaingia kwa huyu. My friend, ile kitu ilikuangusha hapa ndio itakuangusha pale. So hakuna kitu umesuluhisha. Okay? Yeah. Fight till the end. Fight till the end. Usiwachilie huyo mmoja. Huyo mmoja kaa na yeye. Usimwachilie. Hata mambo ikichacha aje, usimwachilie. Unless kukuwe na infidelity. Akilala nje, ni hivyo. Hiyo ndoa imeisha. Hapo hakuna kitu sasa. Magia anasema, but teacher, si miaka inasonga pia. Songa nayo. Songa na hiyo miaka. Songa na hiyo miaka, mimi nawaambia. Songa nayo. Because ile pattern umepangiwa ni kuzalishwa na wanaume wengi. Na wewe mwanaume ni kuzaza na wanawake wengi. That is the game plan. So that children watakosa fathers na children watakosa mothers. Jikazeni, jikazeni. Okay. Na mimi sisemi watu warudi kwa watu wa sherati. That is not what I'm saying, because Matthew chapter 19 ina exist. That marriage huwaga ina break through infidelity. So kukiwa na infidelity hakuna marriage. Marriage imeisha hiyo. Hiyo unaweza olewa kesho na Mungu abaki akiwa Mungu. Lakini kama hakuna infidelity, maintain. Separation kwa marriage inakuwaga common. Watu huseparate. Sawa? Watu who go apart for some years ama some months, then they come back together again. Okay? So hii ukisha separate na mtu then unakimbiza mwingine anashika bole yako, utashindwa hata kurudi kwa huyu wa kwanza. So haraka haraka haina baraka. Relax, tengeneza life yako. All right. Huku Shiko anasema tunazeeka ticha, mtazeeka. Lakini mtazeeka vizuri ndani ya Yesu. Kasandi ako ndani ya ndoa, anawaambia age is just a number. Mhubiri Kasandi anawaambia age is just a number. Teacher amesema tusiolewe. No, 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 no. Mimi sijasema mtu asiolewe na asioe. That is not what I'm saying. Lakini kama mtu wako asha move on, ule mliwachana na yeye, move on. Already ameangusha, ndoa ishavunjika. Mtu akienda kukunywa maji ingine mahali kwingine, that is it. That is it. Na wacheni kushinda mkiombea cheating husbands. Pia nyinyi chanukeni na cheating wives. Mtu anachita hizi hata mkishinda mnamuombea na ni starehe tu. Mnaombea mtu ati ni cheating husband, cheating wife. Na mtu tu ni starehe. Anafurahia huko nje. What is this?
Aski Didi.
Eh?
Asikia Didi.
Mimi sorry to say, but mimi waga na follow word ya God to the core. If kuna infidelity kwa marriage, that is it. Hakuna story mingi. Move on. Move on. Lakini kama hauna, kuna wase wengine juu naongeaga na nyinyi wengi, kuna watu wengine unapata hawana nini, ile evidence. So kuna vile unafikiria anaweza kuwa na cheat. Hapana, ukishika evidence sawa, lakini kama hakuna evidence itakuwa ngumu kusimamisha kesi mbele ya God. Juu God anaweza kuuliza, "Okay, do you have evidence?" Then ibaki you don't have evidence. Uanze kuambia God, "You know, I thought, what did you thought come here?" Ushikiwe hapo. Unaona? So ole wenu, lakini my friend, kama ulikuwaga kwa ndoa mkaachana, ilikuwa infidelity, well and good, tick. God anaingia na 19 Matthew na pia pale kwa 10 Mark 8. Lakini kama si infidelity, adultery, bado umeshikwa na hizo maagano za ndoa. Hapo najua ndio mpendi, lakini iko tu hivyo. Mi nimekuja hapa ku preach word ya God. Eh? Evidence tena instincts. Okay, kama kuna evidence iko sawa. Jeff akicheat hivi najitoa, hata anajua. Why? That is our Kasandi. Hebu kaa huko. Jeff haizi cheat. Huyo unaona vile ako na nguvu. That is a very serious man. Mtu anainua chuma ni mtu wa kushinda akikimbiza kimbiza wanawake. Huyo si ni mtu anakimbiza chuma. Na Jeff, kama unanisikia, endelea kukimbiza chuma. Jeff from Kariobangi South. Magi Magi anasema mimi nilikuwa kwa praise and worship but alifanya nitoke juu ya kuhanya. Ah, kuhanya achana nayo. Yes, iko tu hivyo. It is as easy as that. Christ amekupatia leeway. You can choose another kama kuna infidelity. Okay? Haya, Shiro anasema marriage is beautiful, very beautiful. Na ni painful. Kabla ikuje i take shape, noma sana. Unapiga kwa character development. Ni kitu wewe mwenyewe mamako hakukutayarisha enough. Yaani hakuna msee anaweza kukalisha chini akwambia kuhusu marriage. Mpaka uingie ndio ujue. Inakuanga imefungwa hivyo. Ukishaingia sasa ndio unaelewa wasiata kwa sababu sasa huyu hamfuanani na mnafaa kukua kitu moja. Hamfuanani, you don't have desires moja, you don't have the same ambitions. But God anataka hizo ambitions ziingiane. So zikuwe one. Mkuwe one in the flesh na kila kitu yenyu ikuwe one. Sasa hiyo oneness kugonga gongo mpaka zikubaliane, hapo ndio ngori. So wewe uko ndani ya marriage, take heart. Ni kugwaruzana tu. With time itakuja iki align. Kuna siku sizi yangu aliniambiaga, my sister ako hapa, ako married over 20 years. Sis aliniambianga marriage yako kama haijafikisha kutoka 7 years, hakuna kitu tunaongea. Hakuna kitu tunaongea. I remember those words. Na true, marriage kama haijafika kabisa 7 years, kidogo bado, kidogo bado you are coming. Kukuja mnakuja. Kuna mahali inafikaga sasa hata inakuwa tu inakuwa lakini huku chini chini 1 year two, okay, 1 year na 2 years hizo tunajua poa sana ni kitu inaitagwa honeymoon stages. Mnaenda duka kama mmeshikana mikono. Edith, sikiza vizuri sana Edith Nduta. Mnaenda kama mnashikana mikono. 1 year, 2 years. Honeymoon. 3 years at least mnaanza sasa kugwaruzana kidogo. 4 years inachacha, 5 years madharau. Na sasa hapo mnaweza wachana. 5 years. Mkishafika 5 years unaweza kata kauli utoke kwa ndoa kabisa. You can. Na ndoa mingi sana huvunjikia hapo. Yes, huvunjikia hapo. Yes, 1 2 years mkaachana yenyewe hata tuko zile za hii Na vile tulikula hiyo mchele tena imekuwaje? Because yenyewe hiyo ni noma. 1-2 years honeymoon mnaachana. We, hapo kuna red light kabisa. Red flag. But 5 years at least yenyewe hapa watu wanakuwaga wamekauka kauka. By the time uachane that first time, maybe kama mtaachana ka separation kadogo, by the time mrudiane inakuwa very strong. Na mimi ati, na sijasema ati watu wakifika 5 years waachane. Nasema kulingana na statistics, 5 years inakuwaga, after 7 years kidogo vitu zinaweza kutulia kutulia zikiendeleanga. Kwa watu wale wamefikisha more than 15 years, 20 years, already washakuwa brothers and sisters in marriage. Mpaka wanagoteanaga, ni aje morio morio, noma. Juu sasa ni morio wako, kuna mali unaenda. Okay. Magi anasema thanks. All right, thank you Magi. Vidiut anasema, this is Morris anasema, teacher, is flirting cheating? Yes. Hata sex chatting. Unakaa hivi unaambia kadem fulani, yeah, manze sijui ni aje, that is sin. Because unatengeneza images in your own mind what to say. So ni kama wewe ndio unasema. Na Christ alisema if thou ukiangalia a woman then ulust after her, you have committed iniquity in your heart. You have committed adultery. So flirting is cheating. But if flirting ingine kama hamjaoana, nyinyi wawili hamjaoana, kaende kaende. Because sasa ni kutafutana, mnatafutana. Hakuna vile utakatia ati gala dem fulani ati amekunja sura, ati hata anakaa hivi sasa, hata ukimuuliza ni aje ni aje, hayuko huko, hata avunji shingo wewe, tena itakuwa aje? A woman should be soft. Lazima pia kuna hiyo kuna vile kadem kanajifanya kadem, kuna vile chali pia anajifanya ndio jamaa. Hizo ma flirting flirting ni aje ni aje, anakurushia ki message, hizo zinakubalika because tena mtapatana aje? Kwani ni arranged marriages? Nyinyi Wahindi all of a sudden. So hiyo inakubalika, lakini ukiwa kwa ndoa ukiflirt na dem mwingine, it is a sin. It is a sin. Okay? Yeah. Usijifanye Mkristo sana jamaa. Yes, mapenzi ni kuchimbiwa. Unaambia demu unajaribu kumpatia future yako vile utakuwa. Unaanza kumsellia hopes na unafuatanisha na credo ya soul. Hiyo sasa ndio mapenzi. Usianze kusema mimi siwezi patia dem kama sijamuoa pesa. Mtihani utauwezi pita. Kulingana na vile tunaona hakuna mtu hapa. So lazima credit zitoke toke maidha. Yes. Lazima urushe rushe credit mara moja mbili hivi. Na pia usichukue gazla. Ukichukua gazla tena utapatia na rent yote ya nyumba ulale nje. Na huwezi enda kulala kwake. Ogopa Mungu. Haya. Okay. Can we stay 1 year, 2 years? Sidhani kuna kitu kama come we stay. Hakuna. As far as God is concerned, that is marriage. Na mtu asiwahi kuambia story ya come we stay. Hakunanga kitu come we stay. What are you coming to stay about? Because Matthew chapter 18:18 imesema vizuri sana. Whatsoever you agree on earth, in heaven imepigwa stamp. So ukichukuana na dem umwambie ni aje, kutoka leo you are my wife, na yeye aseme today, kutoka leo ni you are my husband. Either wazazi wakuwe included, either pastor akuwe included, hata asikuwe included, your husband and wife to God. Then you go and consummate that marriage. Muende mlale pamoja, nyi mmeshikana. It is what it is. Stamp imeshapigwa mbinguni. Ishapigwa mbinguni. Ati a man will leave his mother and father, and he shall cling to his wife, and the two shall become one. One. One flesh. So come we stay inakuwaga tu ni kizungu tu mingi. Na mtu asikuambie hata akikusomea wapi. Usikubali ati mzee akwambie come we stay is not marriage. Why? What were you doing huko? When you agree Both of you, husband and wife, that is marriage. That is marriage. Pastor wanakujaga tu ku officiate. Your parents wanakujaga kuelewana, wajue the other people. Ni kama useme muanguke na ndege in the island in the Pacific Ocean, mbaki na dem fulani na hakuna way out. Utatoa wapi mama yako akuje kwa ndoa ati ndio ndoa ishikane? Utatoa wapi pasta wenyu wa kijiji? Utawatoa wapi? That is marriage in the Pacific Island. Na watazaa watoi, na huyo ni husband, na ukicheza na huyo wife ni God anakugonga kwa sababu huyo ni wife ya msee. Whatever you agree here on earth imepigwa seal. So don't agree kama hutaki kukua married. Useme tu, "Oh, it was just a mistake." It is not a mistake. It is counted as husband and wife. Usiseme ni mistake. So come we stay, there hakunaka kitu come we stay. There is nothing like come we stay. What are you coming to stay about? Ni nini mnakam kustay? Ha, ogopeni Mungu. Whatever you agree, Matthew chapter 18:18, hivyo ndio inapigwa seal. So kama unajua poa sana hutaki kuoa mtu, we mwambie mapema, mimi siyuko kwa hiyo form. You have not get bado hujakuwa married. Yes. You see? Na kupata mtoi na mtu, that is not marriage. Ukipigwa ball huko nje, usidhani ati hiyo sasa ni marriage. Hiyo sio marriage. You have just, ni vile tu umekuwa pregnant. Hizo ni physics na biology. Yes. Juu mse dem amerepiwa, sorry to say, amekuwa married aje na amekuwa na ball? So pregnancy si stamp ya marriage, but marriage ni covenant ya yes na no. Like mnakaa hivi mnaambiana ni aje iko hivi, that is marriage. Then mna consummate that marriage. Hiyo ishapigwa stamp, huwezi jitoa. Na ukaamka usiku useme ayayaya, nimefanya nini? Huyu dem sie nilikuwa nataka, na msha consummate na yeye na usha agree. Huwezi enda kwa chali mwingine, huwezi enda kwa dem mwingine umwambie wacha we ndio nilikuwa nataka. Mgani? Already uko married on the other life. So be very careful, usiende ukisemaga yes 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 yes, utajifunga huku nje kama hauja agree within yourself unataka kuwa mke wa mtu, usijaribu, utajifunga na maneno yako. Utakuwa unaenda kwa mtu mwingine, inapigwa ni kama sin because wewe una belong kwa mtu mwingine. Why? Haya. Yes, Doreen. Doreen.
Oh, nilikuwa nataka kuchangia kidogo pale bado pale tulikuwa tunaongelea pattern ingine nimeona it is very common ni yenye shetani ana make sure and tunafaa tena tukue macho. I mean, ana make sure like vitu zina lack in your family, like in your marriage. Unasikia mzazi mmoja aenda afanye kazi Kisumu, mwingine afanye, yani especially kama unajua God, ana make sure ukuwe mbali na watoto wako so that you will not lead your children in the ways of the Lord. So hata hiyo pattern tung'ang'ane kabisa, as much as uchumi ni mbaya, Mungu atusaidie sana. Hata kama uchumi ni mbaya, Mungu atusaidie tu, yani place tutakuwa tukuwe na watoto wetu na tu pray kabisa unity. Yani hata kama ni kazi tukue tunafanya kazi ndio, but both parents tukue present kwa hawa watoto wetu, because sisi ndio hawa watoto wanatuangalia na wakituona wanaiga sisi, wanatuiga mifano yetu.
True.
So shetani anataka ku make sure ama a make sure ameweka watoto wetu kwa mikono za watu wenye si wa God, so that kuna ka tribe ka kitu tu watoto watachukua kwa watu. So hiyo tena ndio kitu nimenotice sana kwa hii inapiga wengi, hii hata si mtu tu mmoja, unapata most of the places imepigwa, tumepigwa wengi sana kwa hiyo part. So hata tukiomba, by the way, Mi mpaka sasa hivi kama kuna kitu naambianga Mungu, watoto wangu tutakuwa na baba yao na mama yao watakuwa present. Hiyo kitu tu, yani tui break mpaka tufikange mahali tunaona wazazi wa watoto wetu pamoja kwa hizi nyumba. Yani tu break kabisa na tu speak with faith mpaka tu overcome hii system ya shetani. Huyu msee ametutesa, but it's high time God atufungulie njia tukae tupate peace. It is so good watoto wakituona wazazi wote kwa nyumba, they feel peace, hiyo security, both parents present. Wow, God atusaidie manze, God atusaidie tu na ikuje come to pass manze. God hiyo tu ndio nataka kushare.
Kuna mse fulani hapa anasema na ni lazima uoe dem ulimpatia ball accidentally. Then Juliet Dorothy amemrudishia akasema, guys, let's avoid this thing accidentally. And I agree with Juliet. Hakunaga kitu kama accidentally. If you want your children to have a father, if you want your children to have a present mother, stop fornication. Wacheni ku have sex outside marriage. Itawa mess up. There is nothing like accident. Kuna kitu kama accident unless ulikuwa raped. Lakini hii mna agree, mnaingia kwa kachuo fulani hivi. That is not accident. It is by consent. Ni kukubali, ulikubali. So wewe pia umekubali watoto wako wasikuwe na baba present because huyu jamani mpita njia. Sasa already unataka ku make sure huyu mpita njia umemweka kwa nyumba. Huyu ni mpita njia. Inaitwa hit and run, dana run. Na huwezi mshika. Sasa mpita njia already ushamuanza kumfanya baba ya watu. Mpita njia amekuwa baba ya watu lini? Eh? Mtu anapita njia akinunua mahindi, utamuita customer? Customer ni yule anaendaka akirudi. Eh? So hii mambo ya mtu anapita njia ananunua switi moja anaenda, hujai muona tena. That is not a customer. Huyo ni mpita njia. So wacha kuita wapita njia customers. So there is nothing like accident hapo. Yes, Juliet. There is nothing like accident. Ticha, mtuombee, wengine tunaishi kwa ndoa cause ya watoto. Another mistake. Leo tulikuwa tunaongea, leo nilikuwa Kahawa West. Tulikuwa tunaongea na pasta mwingine Kahawa West. Watu wengi sana wameshikwa kwa ndoa kwa sababu ya watoto. Na let me tell you, Maina, kama kuna marriage inakuwa unfulfilling ni ile marriage waga unakaa juu ya watoi, because lazima ucheat. Uko hapo juu ya watoi, huyuko hapo juu ya wife yako na watoi. So this partner uko na yeye haumuoni kama a suitable partner, hata humuonagi roho yako inachangamka. Lakini ukienda huko nje uone mwanamke mwingine ama mwanaume, roho yako inachangamka. You must cheat kama uko kwa ndoa kwa sababu ya watoto. You must cheat. Watoto wanakujaga kama gifts from God kwa marriage ya watu wanapendana. You must love your wife. You must love your husband. Watoto hukuja kama zawadi tu ama gift kutoka kwa God. So how comes sasa unapenda gift kuliko mahali gift imepitia? Haya, aje tena unapenda gift kuliko mahali hiyo gift ilipita? Haiwezekani. So you must cheat. That's why utapata wasee wengi kwa hizi marriages, they are cheating. Why? Because hakuna mapenzi kwa hiyo boma. Ako pale kwa sababu anaitwa baba.
Baba, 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 baba. Mazee ni sad. Na ngori ilikuwa pale chini msingi. Msingi. Ulichukuana na mtu hampendani kabisa. Maybe ulichukua na juu ya do. Already ushazaa watoi. Sasa do hakuna, pesa imeisha. Pesa uonge hakuna. Utakimbia wapi? Huwezi kimbia. Huwezi oleka tena. Uko na baba kwa nyumba. Utaenda wapi? Already umefunganishwa na watoi, lakini unakaa hapo ndio watoto wasome na wakule na wakunywe. Life yako iko unfulfilled. It is a very sad life. Sad sana. So kama hujaoa, angalia pale chini. Angalia foundation ya ile kitu unachukua. Kwa wanaume, chukueni wanawake mnapenda. Ukipenda mama, watoto huwaga unawapenda automatic. Hiyo inaga swali. Lakini ukichukua kwa sababu msichana kuna kitu tu umeona lakini umpendi, hiyo kitu inakujaga inaweza ondoka. Then sasa utaanza kukuja kwa maombi ya repentance and holiness. Kwa sababu wewe mwenyewe ulikagua ukaona hakuna mahali mnaenda, but ukajiingiza juu ya ile kitu fulani, umeshikwa. Hiyo kitu inaweza ondoka anytime. Kama ni nywele, nywele zinaweza ng'oka. Utaishi kwa hiyo marriage bila mtu hana nywele, na ushashikwa na watoto wako hapa. But to the women pia wanafaa pia waangalie sana mwanaume wataweza kusubmit under. If you cannot submit under a man, stop getting married. Wacha tu. Wacha. Because submission haitakuja by chance, inakujaga by default. Like una respect huyu juu ni husband wako. Na kwa wale mapenzi imeisha, because mapenzi inakujaga inagonga ukuta. Yaani unapata hiyo marriage hakuna love. Revelation chapter 2 na 3 inasemaga, go back to your first works because umeforget. Mapenzi huisha kwa ndoa kwa sababu ya kusahau mahali mlianzia. When you remember mahali mlianzia, mapenzi lazima ichipuke tena. Uanze kumuona kama ule chali fulani mlikuwaga naye mkidate. Na kama ni demu unaanza kucheki ni kale kadem fulani lilikachukua kakiwa. It is the only time hiyo marriage inaweza rudi back to track. That you remember the first works. Go back to your first love. How you acted, vile mlikuwa mnaelewana, vile mlikuwa mnashikana mkono mkienda duka, mnaweza jaribu tena irudi hivyo. It is the only way. So it is not by default. Na mapenzi inaweza rudi. Revelation chapter 2. Go back to your first love. All right. Acha tusiendelee hapo sana. Okay. Yes, another question. Mi hata nimebeat. Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nasikia sasa hiyo mwili, because it is the body of the flesh. Noma sana. Nani mwingine ako na swali ama kitu ya kuongeza as we come to the close of this life? Who else? Nani ana kitu ya kuongeza? Najua mnapenda hizo mambo za mapenzi sana. Nani ako na kitu ya kuongeza? Flesh imechoka, noma. Eh? Noma sana. Sawa sawa. Nani atatuombeshea tuweze kufunga mkutano wa leo? Hamwezi sema mjasoma kitu, tumesoma kitu, tumejifunza sisi wote kitu leo. So kwa hiyo kidogo umechukua, ndio kesho tuweze kuamka mapema, tuweze kuingia kwa maombi ya asubuhi na tuendelee na mfungo wetu wa siku ya pili. Nani atatuombeshea? Any intercessor atuombeshe? We close this line.
Tuombe.
All right.
Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante Mfalme. Asante Mfalme kwa mkutano ambao tumekuwa pamoja nasi. Asante hata kwa maombi ambayo Baba umetumia mwalimu wetu ili kutuongoza kuyaomba ya maombi, Mfalme wa majeshi. Na tunakushukuru maana Yesu ulikuja ili ukaharibu kazi zote za adui katika maisha yetu Mfalme. Na hakika Baba tumeona yale makuu umetenda ndani ya watoto wa Mfalme, because the Bible says that we overcame them by the word of the Lamb and the word of our testimony, O King of Glory. Father, we are grateful, O God, we are so grateful for everything that you have done to us, O King of Glory. Ulijitolea Baba yangu ili ukaje ukatufia msalabani, ili Baba ukuje utuokoe kwa mikono za mababu zetu Mfalme, ambapo Yesu mababu zetu hawakukuogopa Mfalme. They never have had your fear, my Father. They did wicked things, O King of Glory. Walifanya mambo ambayo yalikuchukiza Mfalme, lakini Baba kupitia hiyo maneno Mfalme ulijitolea Yesu ili ukuje ukatuokoe Mfalme. Hakika tumeona ukuu wako ndani ya maisha yetu, umekomboa maisha yetu Baba yangu, hata tumeona ukikomboa familia zetu. Hakika Baba tunasema tu ni asante, tunarudisha mkono wa shukurani Mfalme. Hakika kama sio huruma zako Dadi, hatujui tungelikuwa wapi. Wengi tungeuliwa na hizi bloodlines, wengi tungekufa ndani ya bloodlines Yesu, lakini Baba ulipotuangalia na macho ya huruma ulisema, Baba yangu, hawa watakufa, lakini kuna mmoja ambaye sitakubali akufe, kuna mmoja ambaye nitasimamisha, na ukatuchagua sisi, Mfalme wa majeshi. O King of Glory, we are not taking it for granted, my Father. Father, we thank you, O King of Glory. Tunakushukuru Mfalme wa majeshi, tunasema tu ni asante. Hakika kama sio huruma zako Baba yangu, haki tungejua tungelikuwa wapi Baba. For your mercies, Lord, are new every morning, O King of Glory. Hakika tuwasema tu ni asante. Mioyo zetu zimejawa na shukurani Mfalme, maana wewe ni Mungu uliye mkuu, Mfalme wa majeshi, na tunaomba Baba ukazidi kututia nguvu, ili Baba wengi wakakuja kwenye mwanga wako Mfalme, maana umesema the light will shine, O King of Glory, na we will not put it under a bushel, my Father. We will put it on a high mountain so that many people will be enlightened, O King of Glory. Father, may you use us, Father, may you use us as a vessel, O King of Glory, to bring light to many people, O King of Glory. May you use us, King of Glory. May you use us in a mighty way, King of Glory, so that, Father, we may bring the light of Jesus over the people, my Father. Asante Mfalme wa majeshi, asante maana tunajua kama kuna wengi bado wako kwenye giza. Tunaamini Baba, wewe Mungu umejaa na huruma, utawahurumia hata familia zetu. Wale bado adui ameweka ndani ya ulevi, kuna wale adui bado ameweka ndani ya bangi. Baba yangu, wewe ni Mungu uliyetuhurumia Mfalme, na bado unaweza hurumia familia zetu, na tuna imani Baba utawaokoa kwa nguvu zako, maana ni kupitia tu nguvu zako tutapata ukombozi. It is not by might, O Lord, but it is by the power of the Holy Spirit, O King of Glory. Father, we thank you, O Lord. We bless you, my Father. We glorify your name, my Father. You deserve all the glory, my God. You deserve all the honor, my Redeemer, Father. Katika jina la Yesu. For the Bible says, O King of Glory, let the Redeemer of the Lord say so. And we are ready to say the goodness and the glory of God in our lives and for the glory of our Lord Jesus Christ. And Father, we bless your name. And Father, we honor you, Lord. Father, we glorify your name in the mighty name of Jesus Christ. And we thank you, Father, also for restoring, O King of Glory. Umefanya urejesho ndani ya maisha yetu, na tunaamini Baba, chochote adui aliiba katika maisha yetu, we knowing and even unknowing, O King of Glory, you are a Father that wewe ni Baba ambaye umejaa huruma, na tunajua wewe ni Baba unayefanya urejesho, na tunasema ni asante, maana tumeamini Mfalme umeenda kufanya urejesho. Malaika wako Baba wanafanya kazi ya urejesho katika maisha yako, maisha yetu, maana umesema utatuma malaika wako Mfalme, utatuma jeshi lako Yesu, na litafanya lile kazi umekusudia katika maisha yetu, na tunaamini jeshi lako saizi linafanya kazi. Pale popote tulikanyagishwa na adui shetani, Baba unatufanyia urejesho. Ndoa zote tuliingia ambazo zisizokuwa zetu, Baba unatuleta kwenye destiny zetu, unaturelocate to our new marriages, King of Glory. Pahali miguu zetu zilikanyaga Mfalme bila kujua, Mfalme wa majeshi, Mungu wewe ni Mungu wa rehema, na tunajua God you can do speedily, my Father. We believe you can do a speed restoration of our lives. Father, we thank you for we know, my Father, you are doing a new thing, Lord. You are doing a new thing our marriages. You are doing a new thing in our children. You are doing a new thing in our finances. You are doing a new thing, O King of Glory, in our bloodline, and the glory shall be back unto you, Lord. Father, we believe, for you are not a man, son of man, that you should lie. We believe in your word, for your word will not come and come back void. Your word will come and will accomplish that what you have said about us, Lord. Father, we believe in your word. We believe, Lord, we believe in your miracle, and we believe, Father, you will do it. And you will not just do it, my God. You will do it exceedingly abundantly, O King of Glory, above all we can also think of, Lord. We believe in your word, my Father. Father, we thank you and we bless your name, O King of Glory. Tunapoenda kulala, Baba, tunaomba tukazingirwe na malaika wako Mfalme. Wacha damu yako Yesu inayonena mema ikaanze kunena juu ya maisha yetu. Damu yako ikanene mema juu ya kazi ya mikono yetu. Damu yako ikanene mema juu ya familia zetu. Sauti zote za maadui zinazoenena kinyume na maisha yetu, sauti za mababu, sauti za wachawi zimekaa kinyume na maisha yetu, zinataka kunena kinyume na ndoa ambazo unatutengenezea. Hizo sauti tunazinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Vikao vyote wameketi ili Baba wanaongea kiasi kinyume na maisha yetu, hizo vikao vyao tunavisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Na tunaomba Baba, wacha neno lako likachukue, neno lako likanene juu ya maisha yetu, neno lako likanene juu ya maisha ya familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ
Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore.
Amen.
Amen.
Amen, amen. So good night. Tupataneni kesho 8. All right. Watu wa TikTok, Morris, good night. Tupataneni kesho. Magi Magi, Collins, tupataneni kesho. Fidelis, good night.